Kwa faida ya Watanzania walio wengi na hasa vijana, nitumie muda wenu kidogo niwape historia fupi ya namna mchakato wa kuhamia Dodoma ulivyoanza mpaka kufikia hapa tulipo. Historia ambayo Mpoto ameieleza kidogo, lakini na wengine walionitangulia kusema akiwemo Rais mstaafu Jakaya Kikwete wameieleza kidogo. Historia inatuambia kwamba mwaka 1966 Mheshimiwa Joseph Nyerere, mdogo wake baba wa taifa na aliyekuwa mbunge wa Musoma wakati huo, aliwasilisha hoja binafsi bungeni akitaka makao makuu ya serikali yahamishiwe Dodoma. Hata hivyo, hoja hiyo ilipingwa na ikaondolewa. Baadaye mnamo mwezi Aprili mwaka 1972, kamati ya utendaji ya TANU ya mkoa wa Mwanza ililiibua tena wazo hili na kuliwasilisha pendekezo rasmi kwa kamati kuu ya chama cha TANU. Kamati kuu ya chama cha TANU chini ya uongozi wa Mwalimu Nyerere iliamua pendekezo hilo likajadiliwe katika matawi yote 1859 ya TANU yaliyokuwepo kwa wakati huo ili kufanyiwa uamuzi. Matokeo yake ni kuwa matawi 1017 yaliunga mkono na matawi 842 yalipinga pendekezo hilo. Baada ya matokeo hayo, mwaka 1973 Halmashauri Kuu ya TANU ilipitisha azimio kwamba makao makuu ya serikali yahamishiwe Dodoma na kazi hiyo ifanyike na kukamilika kabisa ndani ya kipindi cha miaka 10. Sasa tangu mwaka 1973 Baba wa Taifa alipotangazia umma wa Watanzania uamuzi wa kufanya mji wa Dodoma kuwa mji mkuu wa nchi yetu, kazi ya kuendeleza mji huu ilianza ili uweze kuwa na hadhi ya makao makuu ya serikali. Lakini kazi hiyo haikuwa rahisi kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za kiuchumi, na kuifanya safari hiyo kuwa ndefu zaidi kuliko ilivyopangwa. Kama ilivyosemwa hapa, safari hii ilikuwa ndefu, na tukichukua kutoka mwaka 73 mpaka leo mwaka 2023 ni kama miaka 50 hivi badala ya miaka 10. Kwa hiyo huu ni umri wa wengi mliokuwemo humu ndani ya holi hili, sio ya ukumbi huu. Wengi mnaingia kwenye kipindi hicho cha umri miaka 50. Kwa hiyo kazi haikuwa ndogo, na ilikuwa ni kazi ya kila awamu iliyoingia kwenye madaraka kuwezesha au kuanza ujenzi wa vitu mbalimbali ili Dodoma ichukue sura ya kuwa makao makuu ya serikali. Lakini niseme tu kwamba awamu hizi zilianza mchakato na kuwezesha kuanza ujenzi wa makazi na ofisi za muda za Ikulu kama alivyosema Mheshimiwa Rais Kikwete, lakini taasisi nyingine za chama na serikali kama vile makao makuu ya CCM ndio taasisi za awali awali huko kujengwa, lakini pia bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ofisi za TAMISEMI, Chuo Kikuu cha Dodoma, hospitali ya Benjamin Mkapa, ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete na baadhi ya taasisi za umma zilijengwa kabla awamu ya tano. Na kwa hatua hii nawapongeza sana viongozi wa awamu zote kwa jitihada hizi zilizochukuliwa. Ni katika kipindi cha awamu yetu ya tano chini ya uongozi wa hayati Dr. John Pombe Magufuli ambapo utekelezaji wa uamuzi wa serikali kuhamia Dodoma ulipopewa msukumo zaidi. Mtakumbuka kuwa tarehe 23 Julai 2016 hayati Dr. John Pombe Magufuli aliukumbusha mkutano mkuu wa CCM uliofanyika hapa Dodoma kuhusu uamuzi wa kuhamisha rasmi shughuli za serikali kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Na siku mbili baadaye kwenye hotuba ya maadhimisho ya siku ya Mashujaa tarehe 25 Julai 2016 alisisitiza dhamira yake ya kutekeleza uamuzi huo. Baada ya hapo, utekelezaji wa miradi mbalimbali ndani ya jiji la Dodoma uliendelea kwa kasi zaidi, ikiwa ni pamoja na upanuzi Na uendelezaji wa Ikulu ya Chamwino. Eneo hili la Ikulu liliongezwa kutoka ekari 66 na kufikia ekari 8,473, na ndipo ujenzi wa jengo hili kuu jipya kuanza hadi leo tumeweza kulikamilisha na kulizindua. Historia ya ujenzi wa ikulu hii imeelezwa vizuri na Mpoto, hivyo sitairudia. Ndugu zangu, kama nilivyoahidi nilipokabidhiwa hatamu za uongozi wa nchi yetu, kwa nitaendeleza mema yaliyopo, nitaboresha inapobidi na italeta mema mapya kwa misingi ya kauli mbiu ya kazi iendelee. Ujenzi wa Ikulu au kukamilishwa kwa ujenzi wa Ikulu ya Chamwino ilikuwa ni mmoja kati ya miradi niliyoirithi kutoka kwa hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mnakumbuka mradi wa kwanza.